Labda nianzie nyuma kidogo kuhusu ishu ya huyu jamaa, huyu nabii wenu wa Kinondoni. Mwambieni atakuja kufia kwenye mikono yangu, mimi mbovu. Mwambie atakuja kufia kwenye hicho kipara chake hicho, atakuja kufia kwenye mikono yangu. Mimi sio level yake, hawezi, hajawahi fika kwenye level yangu. Hatafika, mimi sio size yake, atanifia kwenye mikono. Mwambieni kama maisha yamemshinda, apite barabarani wamgonge na gari, asije nibebesha kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa mnisikilize vizuri. Naomba nirudie, nikumbushe baadhi ya mambo. Huyu bwana wa Kinondoni, na leo nimekaa hapa nitaongelea watu kama watatu wanne. Huyu ndugu wa Kinondoni alikuwa wa kwanza, alikuwa ni Mkongo wa kwanza ambaye kwenye mambo ya huduma Mungu alimuinua wa kwanza, yani kuliko Wakongo wengine wote. Unajua Tanzania na Wakongo wengi, lakini yeye alikuwa role model wetu. That's the reality. Yeye alikuwa role model wetu. Huyo bwana wa Kinondoni yule alikuwa role model wetu maskini. Kwa Mungu alimpandisha, huduma yake kakua. Sisi maskini tulikuwa tunajitafuta, hatuna mbele wala nyuma, tukavutiwa. Na mimi nilikuwa nikimsikia nikimwangalia, nasema walai, iko siku Mungu ukinifikisha kama huyu bwana utakuwa umenitendea haki kweli kweli. Sasa siku moja bwana, katika pita pita yangu, baada ya kuona mambo yananiendea kombo, nikaamua niende kumuomba msaada. Nikaenda kwake miaka kadhaa iliyopita, kamwambia mzee, nisaidie, huduma inani, naona huduma ya mambo yananikoroga, nisaidie, huduma iko vipi? Maskini ya watu kipindi hicho alikuwa bado ana roho ya umalaika kabla hajawa mshirikina kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi ni mchawi, yani zaidi ya jambazi, kichwa kama vile mayai visa. Bwana akafungua moyo, akanisaidia mambo mawili matatu, na kupitia yale mambo mawili matatu namshukuru Mungu, huduma yangu ikaanza kwenda. Maisha yakaanza kwenda. Sasa ikaenda ikaenda ikaenda, yule bwana akaanza kunisumbua na dai malipo. Oh, nilikusaidia kufundisha kazi, nilipe mamilioni ya pesa nataja. Mimi nikawa nimetulia tu. Mungu sio Athumani, haijapita muda Mungu akaniinua. Mungu akanipandisha. Akanipandisha mara 1000 kuliko mahali alipokuwepo. Sasa baada ya Mungu kuniinua na yeye kafika mahali sasa huduma yake ikaanza kuharibika, ikasheki. Na ilisheki kwa nini? Ilisheki kwa sababu ya hizi story zake za uhuni za anachukua wake wa wasaidizi wake. Unajua ana matawi matawi tu kipuzi kipuzi tumejaa karibu Tanzania nzima. Sasa wale wake wa wachungaji wake wa tumatawi tumatawi tule ametembea nao wote wote wote. Naongea vitu ambavyo navijua ni 100%. Katembea na wake wa wale vijana karibu wote. I know the truth and I know the reality. Na sina haja ya kumsingizia mtu. Sasa huduma yake ilikuja kushuka baada ya kuwa anakamatwa leo, anakamatwa amefumwa hotelini na mke wa mtu, itakusanywa kusanywa hela na wale wasaidizi wa. Unajua hata watoto wake wakati mwingine wale wasaidizi wake wanapokuwa wananitisha na kuni hivi, mnanitisha mimi huyu huyu wa kumtisha. Sha, kwa kweli mmechanganyikiwa. Eti wananitumia tumia message. Mtafanya nini? Mnakuwa kunipeleka. Mnakuwa kunipeleka. Mtu mwenyewe kudeny sio mimi. Sasa wanachanga changa vimahela, wakimtoa anakimbia nje. Kwa huduma yake imepitia. Kama huduma yake imeshuka leo kwa sababu ya uhuni tu, tembea tembea na wake za watu, kubaka wanafunzi, wakitaka kumkamata anakimbia nchi. Na ndio umekuwa mtindo wake, ndio kilicho huo ile huduma yake ya Kinondoni. Ndio hicho huo huduma yake ya Kinondoni. Baada ya huduma kufa, jamaa kaamua sasa, yule nabii wenu wa Kinondoni yule akaamua sasa aje Lubumbashi. Wakati anakuja Lubumbashi, alikuja kuniona ofisini. Kaniambia, bwana, Mungu ameshakuinua, umefika juu, mimi nimeshuka, nimeanguka, nimekufuata, naomba unisaidie nifanye nini huduma ya kule nakoenda ikae sawa. Kamwambia Wewe ulinisaidia mwaka fulani, na mimi sasa ni wajibu wangu kulipa fadhila kwa kuwa umehitaji, acha nikusaidie. Nikaanza kumwambia huduma wanafanya hivi, huduma ya sasa nienda hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nika share naye akili yangu yote kwenye huduma. Haikutosha, nikampa nafasi ofisini kwangu karibu siku 10 kama sikosei, siku 10 au 8 au 7 hivi. Na alitoka na pesa isiyopungua milioni 10 ofisini kwangu. Sio chini ya milioni 10. Bwana akatoka akaja Kongo. Kaja Kongo, mimi sijui hii wala ho. Sasa unajua wakati mimi nafanya yale, mimi sikuwahi kutegemea kama iko siku itanipata shida kama hii ambayo ilinitokea, kwa sababu ilinitokea jambo la ghafla ambalo hakuna mtu yeyote alikuwa amelipanga. Limenitokea, huduma ikafungwa, nikapewa masaa ya kutoka nchini. Mtu akaniita akanipigia simu, huyu bwana huyu akanipigia simu, akaniambia, oh Dominic, unajua na wajua wa Tanzania, naijua serikali ya Tanzania vizuri. Yaani kama umeshaingia kwenye mazingira hayo watakuua au wanaweza kukupoteza mazima. So nini cha kufanya? Kimbia nchi. Kimbia, kimbilia Kenya. Nimempigia rafiki yangu yuko pale Kenya, Nairobi. Kimbia, ukishavuka tu mpaka atakupokea. Nenda Kenya. Nikamwambia bwana, mimi sina kesi Tanzania, sijaiba, sijabaka, sijaua. Okay, wameamua wenye nchi yao, wamesema ondoka. Sasa nakimbia nini? Mimi sina kesi. Alafu pili, wakikupa masaa 24 utaratibu wa migration ili usikimbie, wanachukuaga vibali. Mimi passport yangu nimepeleka migration na tiketi yangu ya ndege nimeshakata, nimepeleka migration. Kwa hiyo acha nisubiri siku ikifika ile masaa 24 akiisha, mimi nisafiri kawaida. Sema kimbia nchi, nenda Kenya. Sema hapana, siwezi kukimbia wakati sina kesi, nakimbia nini? Na halafu pili, unaniambia niende Kenya, uniambie nirudi nyumbani kwetu, unaniambia niende Kenya nikiwa sina passport, yani niache passport migration niende kwenye taifa la watu wengine. Sasa niende Kenya. Nikaanza kujiuliza, huyu jamaa huyu ni huruma ya aina gani inayomfanya nishauri niende Kenya? Bwana, nikasema potelea mbali. Kajamaza zangu nikakaa kimya, nikasubiri muda ule wa kusafirishwa ulipofika, mimi nikatoka nchini, kapanda ndege, alinipeleka wenyewe migration airport, nikakaa pale, nilipewa huduma nzuri, hawakuni mistreat wala nini. Nilipewa huduma nzuri, nikasafirisha, nikapanda ndege, nikarudi Kongo. Baada ya kurudi hapa, huyu jamaa labda yeye alikuwa labda kama hajui. Huyu jamaa ana historia mbaya, na miongoni mwa historia yake ni hii. Ukikaa naye, oh my God. My God, my God, my God. Ukikaa naye anakuwa na vimatabia fulani hivi. Anaweza kutengenezea mazingira, anaweza kutengenezea mazingira, aidha akutilie sumu, hiyo moja. Anaweza kutilie sumu, kama hajakutilia sumu,
Domi, habari za saizi?
okay, kama hajakutilia sumu, anaweza kutengenezea mazingira alafu akakurekodi matukio mengi mengi sana. Sasa baada ya kuwa amenipokea, una nani? Okay. Baada ya kuwa amenipokea akaanza kunionyesha upendo ambao binafsi nilishindwa kuelewa, na historia yake ya sumu, historia yake ya kurekodi watu mambo yao private na kutumia vijana wake kuya publish. Nikaanza kumtilia mashaka ule Ule upendo, mara kuletee sukari, mara kuletee hivi na hivi. Mara kuletee hivi na hivi. Mimi nikabaki kidogo naanza kujisogeza mbali. Sasa haijakaa muda, haikukaa muda, yes, haikukaa muda, nilishangaa naanza huduma, naanza vipindi vya redio. Haijachukua muda kwenye vipindi vya redio, nashangaa vijana wangu wanaanza kuniambia, oh, tukifanya vipindi tunapata message za matusi. Nikaanza kuuliza message za matusi hapa Lubumbashi ndo nimefika bado mgeni. Message za matusi zinatoka wapi? Message za matusi zinatoka wapi? Kufuatilia, wakaja kunionyesha akipita redioni, yeye na vijana wake wanasema, mimi ndo kiboko ya wachawi original. Huyu mkisikia kiboko ya wachawi mwingine ni fake. No, shida ilianzia pale. Anasema yeye ndo kiboko ya wachawi original, mimi sio mwenyewe, mimi ni fake kabisa. Mimi niliposikia yale maneno nikaanza kushangaa, nikasema kumbe ndio maana hakutaka nirudi nyumbani. Hakutaka nirudi nyumbani kwa sababu kumbe amechukua jina la kiboko ya wachawi na anafanyia huduma hapa, linampa maslahi. Ndio maana nilishauri niende Kenya. Yale mambo yakaanza kwenda namna hiyo. Sasa baadaye mimi mnajua, kwa wale ambao mmesali kanisani kwangu na ambao mmekuwa mkifuatilia huduma yangu, napenda utani. Napenda utani, I'm still very young, mimi bado ni nabii kijana. Napenda mambo ya utani. Nakuwaga na maneno yangu fulani, wakati mwingine yanakaraa, wakati mwingine yanachekesha, maisha yaendelee. Baada ya mimi kuanza kufanya clip zangu, naweka mtandaoni, nafanya clip na pesa na nini na nini, jamaa akaanza na mimi. Oh, wewe una watukana wa Tanzania, unafanya clip na watukana viongozi wa Tanzania. Sasa mimi nikaanza kusema, mimi clip zangu zote, ni mtu tu ataongea clip zangu zote, hakuna clip yoyote ni wa kumtukana kiongozi wa Tanzania. I've never. Mimi ujibu pale napoona kinachoongelewa hakina ukweli, lazima nijibu, kwa sababu mimi sio bubu wala siishi maisha ya mtu. Kwa vita ikaanzia pale, yeye ndo alianza. Yeye ndo alianza. Sasa baada ya kuwa ameongea yale, mimi nikanyamaza. Baadaye amesafiri akarudi Tanzania, naanza kusikia tu kuna mtu amenipigia. Baadaye ninaona mtu ananipigia, ni nabii fulani niliwahi kumfukuza pale kanisani Tanzania. Ananipigia ananiambia, Dominiki, bwana, tulikuwa kwenye kikao cha Wakongo hapa Dar es Salaam, na aliyekuwa anachochea ajenda, kwa sababu walikaa kikao Dar es Salaam wakapitisha ajenda kwamba waandikie viongozi wa hapa kwamba nisiruhusiwe kufanya huduma hadi huko. Kumbe haya yote anayaendesha kwa nini? Kwa sababu tayari kashabeba jina la kiboko ya wachawi, anaendesha nalo huduma yeye. Sasa nataka mimi nifungiwe kanisa hapa nyumbani kwetu. Kwa nilisikia waliandika mabarua wakapeleka peleka. Uzuri wa bahati zilipofika zile taarifa, serikali yetu ambayo nitamshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wake, walichoamua wakafuatilia bwana. Kufuatilia mpaka Tanzania, wakagundua sina jinai yoyote, sijawahi kuwa na kesi yoyote. Wakaniangalia, hamna shida, hawakunigusa, mimi nikabaki naendelea na huduma. Sasa sikumjibu hapo bado. Unajua sasa hivi nikiwa najibu watu wananiita sina busara. Okay, busara ni nini? Busara ni mtu anapopigana kukuharibia maisha. Busara ni mtu anayepigana kukuharibia maisha, kumnyamazia, ndio mnachoita ni busara. Basi kama busara ndo hicho ndo kama mnachokiita ndo busara, basi hiyo siitaki. Hiyo siitaki kabisa. Kama hicho ndo mnachoita nini busara, hicho sikitaki kabisa kabisa. Okay, nikarudi. Narudi nikatulia. Na kwenye kutulia nikakaa muda. Baada ya muda mrefu ndo nikaanza kupata uhakiki, nikaanza kufanya tafiti zangu, nikaanza kuuliza baadhi ya vyombo vya serikali kwamba hili jambo nililolisikia kwamba barua, taarifa zilikuja ni za kweli. Wakasema ni kweli. Wakasema ni kweli, isipokuwa kama hujaona, hujaguswa, haukuwa na hatia yoyote.
Ndo nikaingiaga nikasema ni mjibu, nikafanyaga ile clip ya kwanza, na ile clip haina uongo, haina uongo. Alikuwa na mke mmoja hivi maarufu kule Kenya, mwimbaji mzuri, akaenda kwa waganga huku, akaenda kwa waganga huku maeneo ya Goma Goma huko, akaenda kule kwa waganga, akapewa masharti ya kumtoa mke, akatoa mke kafara, dada wa watu akafa. Ndo Kenya wakamchenjia kukimbia kwenda Tanzania. Kufika Tanzania na kwenyewe uhuni ukamtesa, sasa hivi hayupo. Na sasa hivi yuko na sasa hivi yuko hapa Lubumbashi. Sasa amekuja Lubumbashi, kuliko afanye kazi zake anazozifanya, anaanza kuhangaika na mimi. Mimi kichwa yangu haiko vizuri. Mimi kichwa yangu haiko vizuri. Sasa bwana, huyu mtu kaendelea na yale mambo, ikafika baada ya kufanya yale, nitawaambia kwa nini nimefanya clip ya leo. Mimi ile clip ya kwanza nilifanya, nilikuwa namjibu, najaribu kumwambia hizi fitina zako za chini chini unazoziendesha kwangu, kwa sababu yule wanamjua amesha wavuruga vuruga baadhi ya watumishi wengi, kamtoa kijana mmoja hivi alikuwa nabii, sijui Kolwezi sijui wapi, ukamtoa kafara yule kijana kafa, kwa kijana handsome nabii mzuri tu, jamaa kafa. So kafikiria anavyofanyaga kwa wale wajinga wajinga, kila mtu mjinga kama wale wajinga wengine. Huyu mwamba, hii chuma ingine, hii habari nyingine, vurugu ambayo hujawahi kutana nayo kwenye maisha yako. Na utatembea na Pampers mchana kweupe kabisa. Sasa bwana,
Bonsoir papa. Babangu. Mimi nashinda kusanja huyu mama anafika hapa.
Imeenda sasa. Baada ya kufanya ile clip, nilikuwa najibu uchokozi wake, nilikuwa nazijibu zile fitina zake. Sasa akaona, unajua kuna yuko hivi, mimi nimejaliwa kuongea, yeye haongeagi sana. Yeye anachokifanya anafanya kwa vitendo kule chini chini. Sasa kwa kuwa mambo yake ni ya chini chini, ninyi wako mitandaoni mwezi kujua chochote, kwa sababu mimi ndo mtandaoni, mimi ndo anayejibu mtandaoni, yeye yuko chini chini. Nikija kujibu watu wananiona kama namuonea, sina busara, sina ya akili. Mna ukweli wowote. Kila mtu ukishaanzisha vita huwezi nipangia silaha. Na nitakupiga kwa silaha zenye ambazo zitakuingia haswa. Nitakupiga kwa silaha zitakuingia na hautasahau mpaka siku naenda kaburini. Yaani jina Dominic halitatokaga kwenye akili yako mpaka siku utaingia kaburini. Yaani wewe na ukoo wako mzima hamtanisahaugi maisha.